Nikamuuliza, ndugu yangu, unajua tuko na mkutano kesho na wewe? Akaniambia ndio, hata ndio nataka kutoka niende nyumbani, nyumbani kwake Gigiri. Sasa vile tunaambiwa alipatikana Naivasha, na yeye hakuwa na mpango ya safari ya Naivasha. My brother had not planned to go to Naivasha. I can vouch on that one. And I want to tell you, my people, nataka munisikize. Namjua huyu ndugu yangu sana. Hali alivyoongea na mimi, you are lying to me if you tell me Jirongo drove himself to Naivasha. It is a lie. He never drove himself to Naivasha. Namjua sana. Kwa hivyo amekufa kwa hali ambayo ni tatanishi. Na wakati tunauliza maswali, we mean it. Wale wanasikia vibaya tukiuliza maswali, we will continue asking these questions until we get the answers. Wale wana shida na maswali yetu, we are telling them unless watunyamazishe hata na sisi, we will continue asking these questions. Mkituambia ndugu yangu aligongana na basi, ati basi inaenda wapi? Busia. Imebeba passengers wangapi? 65. Watu wanaenda Busia ni watu gani? Kuna Mluhya Kenya hii hajui Jirongo? Mbona hata mmoja kwa hiyo basi hajajitokeza aseme nilikuwa kwa hiyo basi niliona hii ajali? I am yet to see a single person. I'm yet to see. Labda nyinyi mmeona, mimi sijasikia yoyote. Yule mtu tulisikia akiongea ni yule driver Mkikuyu wa basi. I am yet to see a single person. Na vile Waluhya tunapenda maneno na story, tungetoka na masimu zetu tupige picha. Mnataka kuniambia watu 65 hata hakuna mmoja alitoka akapiga picha? You are lying to us, mnatudanganya.